Kama nilivyotangulia kusema, ni vema tukahakikisha watoto wetu wanaendelea kupata umahiri wa stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu wanapomaliza darasa la kwanza. Lakini vile vile tuendelee kuweka mkazo katika ufundishaji wa somo la Kiingereza na kuimarisha katika shule zetu za msingi na sekondari. Ni vema kila kiongozi aliyekasimiwa na kupewa madaraka katika ngazi ya shule, kata, wilaya na mkoa, tukaendelea kuona umuhimu na tukaimarisha na kuhakikisha tunafuatilia namna ambavyo walimu wetu wanafundisha madarasani, lakini vile vile tuone ni jukumu letu na ni wajibu wetu kuendelea kusikiliza walimu walioko chini yetu na kuweza kutatua kero zao mbalimbali walizonazo binafsi, za kikazi, lakini vile vile katika maeneo ya kazi shuleni, badala ya sisi kukaa maofisini. Lakini ni vema tukahakikisha tunaweka mpango kazi. Kila mmoja ajiwekee malengo na mpango kazi wa kazi katika masomo anayofundisha na kuhakikisha kwamba hakuna mwanafunzi anayeshindwa kupata umahiri uliokusudiwa katika somo lako unalolifundisha inapofika mwisho wa kila mwaka. Lakini pia ni vema viongozi wetu wa kata, vijiji, wilaya na mkoa kuendelea kusaidiana na watendaji wa elimu kuhakikisha wanafunzi wote wanahudhuria mashuleni. Lakini vile vile kwenye hilo tutie mkazo katika kuhakikisha kwamba tunakomesha swala la utoro mashuleni. Na kama nilivyosema nilipokuwa pale Tanga mjini, bado naendelea na mimi kufanya tafiti kwa kina, na bahati nzuri nishakaa utumishi, na kwa hapa naangalia hivi kwenye upande wa mahudhurio ya elimu, nije na mifumo ya aina gani. Najua wako wengine wanaachia watu ruhusa, anajua kabisa huyu wiki mbili mwezi hayupo na anafumbia macho, na akiulizwa na viongozi wengine mkoa na wilaya anasema watu wake wote wapo. Sasa kwenye hili tusije tukaleta matatizo, ni vema tuweze kusimamia kwa umakini, tuhakikishe kwamba kila anayestahili kuwepo katika sehemu yake ya kazi anakuwepo. Katika mkataba wa utendaji kazi mmewekewa viashiria vya utendaji vitakavyopima utendaji kazi wenu ambao mtapitishwa, na ni viashiria ambavyo katika ngazi ya mkoa, wilaya, ngazi ya halmashauri, kata na shule zetu mtaweza kupimwa na kuona ni kwa namna gani mnawajibika, lakini kwa namna gani kila mmoja hawajibiki, ili hatua stahiki kwa wasiowajibika ziweze kuchukuliwa ipasavyo. Viko vigezo kama 12 vikuu ambavyo mtapitishwa leo na naibu katibu mkuu anayesimamia masuala ya elimu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama nilivyoeleza pale awali, pamoja na mkuu wa wilaya, tuendelee kulibeba kwa uzito swala la kuhamasisha uandikishwaji wa wanafunzi wetu wa elimu ya awali, darasa la kwanza pamoja na kidato cha kwanza, ili kuhakikisha kwamba kila anayestahili kuandikishwa basi anaandikishwa mapema na kwa wakati. Na kwenye hili pia tusiwasahau watoto wetu wenye mahitaji maalum, na tutakapokuwa tukitoa takwimu ni vyema pia nako tuweze kutoa takwimu za watoto wetu wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni vema pia katika ngazi zetu za halmashauri na ngazi zingine za chini tuweze kushughulikia kero za walimu wetu, na haswa katika kuweka kipaumbele cha stahiki za watumishi wetu katika sekta ya elimu. Na kwenye hili tumeanza kupitia majalada ya baadhi ya viongozi kuweza kujiridhisha na namna ambavyo waliingia katika nafasi zao za madaraka. Kwa niendelee tu kuhakikishia kwamba kwa sasa kama kuna ambaye aliingia kwa utaratibu ambao sio unaofaa, sasa viongozi watapatikana kwa mfumo thabiti, kwa kufuata taratibu, lakini kwa kufuata sifa na vigezo vinavyotakiwa kama mwongozo wetu unavyoelekeza. Kwa rai yangu, wala tusishawishiwe, usije ukadanganywa na yoyote kwamba ukitoa fedha utapatiwa nafasi ya uongozi au nafasi ya juu zaidi kuliko hiyo ulionayo.
Wewe unakuwa ni muda mfupi sana, sustainability inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo jiamini, kama kweli unafanya kazi zako kwa vigezo vyote, utaonwa. Huna haja ya kujijengea hofu, kuanza kujikomba komba kwa mtu, kuanza kulipa chochote. Kwa nini ukalipa? Kwa nini ukalipa wakati wewe unaenda kutumikia? Kwani pale ni hisani au unaenda kulala? Sio kufanya kazi. Sasa kama unaenda kufanya kazi, kwa nini ukalipe pia? Hebu tujiamini. Tujiamini, tutimize wajibu wetu. Na ikitokea mnashinikizwa hivyo pia inbox namba zangu nitawapatia na ni kama ifuatavyo. Na sina nyingine, iko pale mezani. Sasa unaweza ukapiga ukaona haijapokelewa ndio ujue inawezekana niko Bukoba, niko Tanga. Sio sasa mbona alitupa alafu hajapokea. Sasa ujiulize, watumishi zaidi ya 75% wako katika serikali za mitaa, pia nao wakipiga zaidi ya watumishi 400,000 na 500,000. Sitaweza kupokea simu zote, si ndivyo? Kwa kama itawapendeza SMS itakuwa baraka kubwa zaidi. We muhimu, weka mkeka wako vizuri, hata kwa urefu wa aina gani. Mimi nasoma sicho, afu namtendea mtu kitu kisicho. Tujichukulie na wewe ungefanyiwa kitu hicho ungefurahi? Lakini kuwapa comfort, mimi sifanyii kazi majungu. Nikikichunguza, maana lazima nichunguze na nikagundua ni majungu, kwanza utakuwa umepoteza muda wangu, si ndio? Na nitakujua, na huenda pia hata hatua zingine stahiki dhidi yako zikafuata. Kwa naomba tumuogope Mwenyezi Mungu, tutende haki, tulete yale tu yenye tija.